Usiogope wala usifadhaike, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakuwa pamoja nawe. Tena anasema nitakushika kwa mkono wako kuume, wala usifadhaike. Anasema watu wote wale wanasimama mbele yako, anasema watakuwa si kitu mbele zako. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo apewe sifa. Usijidharau, usijione mnyonge, usijikatie tamaa. Yuko Yesu Kristo, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Unapokiri hili neno ya kwamba Yesu Kristo, soma katika kitabu cha Isaya 40 41:10, anasema usiogope, kwa maana mimi ni Mungu, ni pamoja nawe, ni usifadhaike, maana mimi ni Mungu wako, nitakushika kwa mkono wangu wenye nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo yupo hapo ulipo. Yesu Kristo yupo hapo ulipo. Neno la Mungu linasema lile neno haliko mbali, tuseme ni nani atapanda juu kwenda kulishusha, ama liko chini, niseme ni nani atashuka chini kwenda kulipandisha, bali li karibu nawe kuliko mavazi yako. Ili neno unapolikiri kinywani mwako linageuka kuwa Mungu katika kinywa chako, linageuka kuwa upanga katika kinywa chako, linageuka kuwa uweza wa Mungu ndani yako. Yaani linageuka kufanyika uweza, linageuka kuwa Mungu, linageuka kufanyika vitu visivyovishikika. Jina la Bwana libarikiwe. Pale akili zako zilipofika mwisho, Mungu anataka aanzie hapo aende juu. Mungu anataka aanzie hapo akupeleke juu. Mungu anataka aanzie hapo ashangaze ulimwengu. Watu walimshangaa Yesu Kristo, wanasema huyu si mwana wa yule mzee Yusufu? Yupi yule seremala walikuwa wanapouaga nyumba na baba yake? Huyu bwana tunamfahamu, hivi vitu wanaofanya si vya kawaida. Unafikiri mpaka walipofika hapo akasema hivyo, ni waliona ni mtu wa kawaida, lakini majira na wakati ulipowadia mambo makuu yalitendeka. Nasema hivi, majira na wakati ukawadie kwako katika jina la Yesu Kristo, mambo makuu na ya ajabu yakatendeke kwako. Usijidharau wala usivunjike moyo, usijione kwamba wewe ni dhaifu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo na apewe sifa. Ache kuwa katika hali ya kinyonge. Yuko Mungu karibu yako, yuko Yesu Kristo mahali hapo, anasema niliko nanyi nitakuweko. Ikiwa ni hivyo, usijione mnyonge, usifadhaike. Uko katika hiyo kazi unafanya siku ya leo, uko katika hiyo ofisi ulioko mahali siku ya leo, Yesu mara moja tu aweza.